Ulipo Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo, mbunge wa jimbo la Wete, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama na wapenzi itifaki na izingatia, salamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nishukuru kwa kupata nafasi hii kwa kutoa salamu. Salamu zangu leo tutampelekea huyu bwana anayesema uchaguzi siku mbili, na yeye amefika mbali, ameweza kusema Zanzibar watapiga kura siku mbili kama Switzerland na South Africa. Kwa bahati yule jamaa anaifananisha Zanzibar na Switzerland, Zanzibar na South Africa. Nisikilizeni eh? Lakini yule jamaa nilijua kwamba kweli ni mwendawazimu na haijui siasa. Anataka kutuaminisha eti James ni Juma. Sio kweli. South Africa wanapiga kura siku mbili kweli, lakini wananchi wake wote wanaoishi nje ya South Africa na wao wanapiga kura. Je, na wao wataweza? Wanaoshindana South Africa, atakayeshindwa anakubali kushindwa. Je, wao wataweza? Na Switzerland ndiyo hivyo hivyo. Sasa kama ni mwanamme, kama ni nani, asimame kwenye vyombo vya habari aseme hivi: endapo tutafanya uchaguzi na tukishindwa tutakubali kushindwa. Kama ni mwanamme aseme hivyo. Lakini tunataka tumwambie Wazanzibari tumechoka, maisha yamekuwa magumu, sasa tunaokota majani ya mkarafuu. Hapa ndipo walipotufikisha CCM. Na waomba wana Wagando tusirudi nyuma, tusikatishwe tamaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu huondoa lakini hutuwekea. Katuletea Othman Masoud Othman. Huyu msiwe na shaka. Kazi yenu ni kuhakikisha Oktoba 25 kwenda kupiga kura. Basi wakataka watatoa, hawataki wataitoa. Mwisho ni waombe wana Wagando, hii mchezo huu tunaofanyiwa na huyu jamaa aliyechukua ili jimbo la eka ili, ni waombe 25 kuanzia diwani, ubunge, uwakilishi na uraisi, hapa CCM hana chake. Je, muko tayari? Muko tayari kumpeleka Othman Masoud Othman Ikulu? Tunawaambia CCM wajipange. Asante sana.